Baba! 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 Mdudu!
Nini mwanangu, nini?
Kuna mdudu hapo kitandani.
Mbona simuoni kwa wapi?
Nimemwona kweli baba mdudu.
Kwa wapi? Mbona simuoni?
Huyu hapa.
Mbona simuoni kwa hapa kuna mdudu hapo mwanangu?
Baba huyu hapa mdudu.
Mwanangu, mtoto ndoto hizi za kijinga jinga.
Kweli baba nimeona mdudu hapa kitandani hapa hapa.
Mbona masiala mwanangu, kwa makuzi, hana mdudu hapo yuko wapi? Mbona simuoni mdudu?
Baba yupo mdudu.
Wewe hizi picha zako unaangalia angalia kwenye video hizi ndio unaotaota. Mbona hakuna mdudu hapa?
Alikuwa hapa baba mdudu.
Mimi simuoni yuko wapi?
Alikuwa hapa hapa mdudu sasa hivi.
Mwanangu, mtoto zako za ajabu ajabu, hakuna hata mdudu hapa.
Kweli baba.
Mwanangu, nenda basi pale kachukue maji uweke hivi. Maji tuweke hii, tuweke kwa chini ili uji upoe haraka, uweze kunywa haraka. Au unakunywa hivi? Ni wa moto.
Jamani, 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 jamani. Wewe si ni uji huu? Eh? Wewe sawa, wewe si ni uji huu?
Kono unaona nini? Au na kielele huko? Puliza lakini wa moto.
Hey. Eh? Yaani mnakunywa uji mchana wote jua kali hivi jamani, mnakunywa uji. Yaani mchana wote jua lilivyo hivi mnakunywa uji.
Sasa unatupangia kama tumeamua.
Yaani mimi nilitegemea nitakuta baba mtasonga ugali pengine. Eh? Hebu acheni masiara. Mimi nikategemea nitakuta mnasonga ugali.
Kwani wewe uji unakuhusu nini? Wewe uji unakuhusu nini? Au unawashwa?
Lakini ni mchana.
Unawashwa?
Eh?
Unafiki tu, kaa mbali na sisi, haikuhusu wala nini, tuache tuishi maisha yetu.
Tunakunywa uji kwa sababu baba hajatugawia hela chakula.
Wewe, we koma wewe.
Jamani.
Baba hajatuachia hela chakula.
Wewe azali kelele wewe. We koma wewe. Alafu nimeshakuonya tabia kuwa unaongea ongea bila kuambiwa. Uikomeshe. Alokutuma nani uongee?
Sasa unamfokea mtoto wa nini?
We koma, ni mtoto wangu na mimi ndio niloenda leba. Kwa hiyo usinipangie.
Sasa usimfokee mtoto. Huo ndio ukweli kauongea.
Usinipangie na wewe. Huyu ni mwanangu nimemzaa mwenyewe. Kwa hiyo niache niongee naye.
Sasa sikia.
Haya, amekutuma nani uongee? Huo mdomo wako sasa hivi hauna break eh?
Wewe naye hebu acha kumfokea mtoto na wewe bwana.
Wewe naomba usinipangie, huyu ni mwanangu mimi, sawa?
Eka hicho kikombe chini, mimi nikakutafutia chakula. Mchana uweze kunywa uji.
Hakuna kuondoka hapo.
Hebu nyanyuka mtoto. Nyanyuka za. Nyanyuka na kununulia chakula. Sawa.
Unampeleka wapi mwanangu? Bado muache.
Eka kikombe iko chini, eka hapo chini. Sawa.
Azali usinyanyuke.
Eka hapo chini. Acha bwana, hebu wewe, hebu weka, hebu twende nikakununulie chakula. Sawa.
Hamna kunyanyuka.
Eka hicho kikombe chini. Eka chini hicho kikombe. Twende, twende, twende nikakununulie chakula. Wewe huwezi kumkataza mtoto. Wewe kama hutaki vitu vizuri, acha mtoto akaenjoy. Sasa twende. Twende nikakununulie chakula.
Natamani mume wangu angekuwa na upendo na familia kama huyu. Lakini ndio kwanza kila kukicha mateso yanazidi kuongezeka.
Tasema moja, tasema mbili, tasema tatu, kumwe visigande kwani sawa kijue na wahusu nini?
Nafiki msadiki naye. Nenda kamtoe mtoto wa watu huko aliko. Umekuja hapo umemchukua tu umempelekea baba yako huko. Hivi nyinyi mna matatizo gani? Mnaonaje raha kula damu za watu? Eh? Mmefungia watoto wetu huko kwa nini iweje? Kawatoe watoto wetu walete hapa, shetani mkubwa wewe na babako mashirikina nyinyi.
Cheusi, Tausi mwanangu, kuomba, nakuomba, nakuomba sana, mwambie baba yako aniletee mwanangu, nakuomba. Tausi mwanangu, kama unanichukulia mimi kama mama yako, tafadhali nakuomba, nakuomba sana. Mwambie baba yako nirudishie Tunu wangu, na uhakika baba yako ndo kamchukua Tunu.
Yaani mtu mzima analia mbele yako, huoni kama ni laana hii?
Tausi rafiki yangu, hebu tuokoe, ona babako anavyotutesa. Tausi rafiki yangu, hebu tuokoe. Tausi rafiki yangu, hebu tuokoe, ona babako anavyotutesa.
Lakini nakwambiaje, rudi nyumbani. Umesikia Mali? Mimi nimeshakuelewa, sawa? Lakini kwa sasa naomba uondoke nyumbani. Ukishafika nyumbani kesho uje na mzazi wako wa kiume, yaani baba yako, sawa? Umenielewa? Ushanielewa? Ili jambo lako liweze kukamilika. Haya.
Hapo ugali uenjoy, achana mambo kula mauji yale maji utakuwa upati afya. Sawa? Kula ugali wako. Sawa. Tosha mwanangu. Unajua? Ugali hapa tosha. Ugali. Hebu keti hapa. Tamu. Enjoy hapo. Nini unaweza ukaomba? Sio tu
Penzi letu limejaa uba.
Hivi na wewe nikupakulie? Unakataa umekula wapi? Umekunywa mauji tu na najua kabisa una njaa. Mimi najua kabisa una njaa. Usiniambie umekula.
Amani mtoto. Sasa unataka kumkosesha mtoto amani wewe. Eh? Kula basi hata kwa ajili yake. Kama kwangu kwa ajili yangu mimi umeshindwa kula, basi kula kwa ajili ya mtoto. Eh?
Sawa.
Eh, kula jamani.
Nakula mwanangu.
Sawa. Endelea kula. Sani.
Pole, umeumia sana? Pole.
Limejaa uba. Na, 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 na.
Kwa makini basi.
Ah, usijali, usijali, endelea kula. Asante sana.
Penzi letu limejaa uba.
Endelea kula mtoto, kula.
Penzi letu limejaa uba. Na, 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 na.
Kwamba sasa hivi unadhihirisha kabisa wewe ni malaya. Unataka kuniambia nini leo? Kwamba umeamua kunionyesha hadharani kwamba wewe ni malaya na unadanga sasa. Unawalisha nyumbani kwangu watu vyakula vya haramu. Aya, umeongwa na ustazi au umepata danga jipya linakuonga? Tena mbaya zaidi, na mtoto wangu unamlisha vitu vya haramu. Eh? Aya, ndugu yangu naye amekaa hapa anakula vitu vya haramu. Hii maana yake nini?
Hapana, hapana.
Una aibu. Mimi sio kila siku naongea ndugu yangu.
Hapana, hapana.
Sijaacha hela ya matumizi ndugu yangu, anawalisheni vitu vya haramu na umekaa hapo unakula.
Hapana, hiki chakula mimi ndo nimegharamikia. Mimi ndo nimenunua hiki chakula.
Akao umeanza kumtetea za siku hizi huyu.
Hamna, ni ukweli nimenunua mimi. Nimekuja hapa nimekuta wanakunywa uji, nikaona ninunue chakula. Hapana, mimi chakula nimenunua mimi.
Maana yake nini?
Nimenunua mimi. Ndio nimenunua chakula hiki.
Una hakika?
Ndio. Nimekuta wanakunywa uji hapa. Ni kweli nimenunua mimi.
Wewe una uhakika mwanangu?
Ndio. Ndio nimenunua.
Kama ndio hivyo poa basi. Kama ndio hivyo fresh.
Eh.
Na mwenyewe nakula kaka.
Eh.
Sogea mtu mwenyewe majeruhi. Taratibu sasa, unajua majeruhi wewe.
Ah, hamna. Ndio hivyo.
Kwa sasa.
Unaona?
Ah, no, sasa unajua nini mwanangu? Mimi si nikwambia kuna sehemu nataka nikachungulie.
Ndio.
Si nikwambia naenda kuchungulia kule.
Mm.
Oh, nilichokutana nacho ni balaa. Yule mzee ni mchawi sijapata kuona.
Mzee Fundo.
Mzee Fundo ni mchawi sijapata kuona.
Huyu mzee
Ule ni moto wa kuotea mbali. Yaani ni moto wa kuotea mbali, yule mzee ni balaa.
Eh, Au sio?
Yule mzee ni gwiji, yule mzee ni hatari. Mzee Fundo mchawi.
Mzee Fundo.
Bora mchawi.
Oya. Mzee Fundo ni mchawi. Tena ule ni moto wa kuotea mbali. Kwa ukicheza naye tu anakupoteza. Yule mzee gwiji. Na usije ukacheza naye. Anakupoteza yule. Sasa mimi yani mpaka nachanganyikiwa hata sijui nifanye kitu gani.
Mkiambiwa vitu mwe mnasikia jamani. Ka.
Sasa ishakuwa noma hii sasa. Bwana.
Kwa mimi sijui hata nifanyeje mwana. Yaani sielewi cha kufanya kitu gani.
Ni noma.
Yaani nifika stage sasa mpaka
Mwanangu kula basi. Kula baba.
Penzi letu limejaa